Crazy Rocket now available on PMBet.
Hapa nipo na Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate. Naona logo kubwa.
Logo kubwa. Nafikiri ni timu ambayo ina logo nzuri kuliko timu zingine zote Petro. Logo unaona haina mambo mengi, haina watu wanaopigana, haina watu sijui wanangatana hapa, haina watu sijui wameshika nyundo. So ni kichemchem tu cha maarifa na vipaji. Pembeni hapa kuna kijimpira hiki, shughuli imeisha. Utakuta logo lina vitu kibao.
Watu wanapigana.
Mpaka watu wanapigana.
Yapo mpira na kichwani zimo.
Hapa mpira na yani wisdom, talent na mambo ya education hapo.
Bwana, mashindano ambayo yameandaliwa hapa Tanzanite Pre-Season Tournament yako kwenye uwanja wenu. Lakini kubwa zaidi watu wangependa kujua kwa nini mkusanyiko wa timu hizi katika kipindi hiki.
Kwa nini? Ni kuzipa timu nafasi Petro. Nafasi ya kupata na mechi nyingi za kimashindano za kujiandaa kabla ya ligi kuu kuanza. Unajua tumekuwa na changamoto kidogo kwenye taifa letu kwenye kipindi hiki cha pre-season. Ni ngumu sana kupata timu za daraja kama hili ambazo zimekuja kwenye haya mashindano, kwamba upate mechi zako tatu za nguvu zenye intensity. Unajua hapa mashindano haya unajua ni tofauti na utakavyocheza na Prison kwenye mechi tu nyingine ya kawaida ya kirafiki, kwa sababu haya yameshakuwa ni mashindano kwamba kuna sehemu lazima uvuke uende hatua nyingine. Hata mentality ya wachezaji inakuwa inabadilika. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi, mechi za jana na leo ni tofauti. Tumeshuhudia mechi ya Prison hapa na Coast. Unaweza ukasema watu wanawania alama tatu hawa, au wanawania kikombe kiko pale kimekaa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinakosekana. Na uzuri hata mimi na wewe tulizungumza pale kwamba pre-season natakiwa upate vitu kama hivi. Upate timu kama Prison hivi lina maguvu guvu hivi, upate timu kama Coast ambayo watu wanakimbia sana ili uweze kuiona timu yako. Je, wiki 4 wiki 3 ambazo nimekaa pre-season kuna kitu nimetengeneza, hicho kitu kinaweza kikanisaidia kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tukaona tuzipe platform hizi timu ambazo zimekuja na mimi ninaamini timu ambazo zimeshiriki ya mashindano wamepata kitu kikubwa sana. Tazama Petro, Coast na Prison wamecheza hapa, alafu ndo mechi yao ya kwanza tarehe 17 basi 18 kwenye ligi wanakutana. Kwa hiyo kila mtu kashapata picha mwenzake yupoje hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakipata kirahisi. Kwa hiyo kwetu sisi kama waandaaji tunafurahi kuona matarajio, shabaha ambayo tulikuwa tumeilenga imefikia kwa kiasi kikubwa sana.
Fountain Gate umezungumza kwa ujumla, ninyi mmeshapata kile kitu ambacho mlikuwa mnakitafuta, ikizingatiwa kwamba ni moja kati ya timu imeingiza maingizo mapya mengi sana. Bwana, kuna rundo la Nigeria lilitua pale airport wakadakwa kwenye kamera. Washa click au tayari tutegemee wale kuna wengine wata
Petro, hapo unachanganya vitu. Lundo la Nigeria ambao walionekana airport sio ndo ambao walikuja Fountain Gate.
Okay.
Lakini wa Nigeria wapo kwenye timu yetu, watu wamewaona uzuri, mechi zipo live.
Mali imo.
Wewe umeshuhudia. Kuna mtu anaitwa Awara Yao hapo anakula fullback ya kushoto. Yaani mtu anaitwa Awara alafu Yao. Kwa hiyo utajua wewe sasa. Kuna mtu anaitwa Obasi. Huyu ana bridge fulani hivi kama Lamine Yamal. Ndo ametia chuma chetu cha kwanza pale, lakini hapo katikati kuna mtu anaitwa Onome Oluwasie, yuko hapo kacheza leo. Sisemi kama tumewasajili, lakini ni wachezaji ambao wamecheza kwenye upande wa timu yetu hii leo na kwenye mashindano haya wametumika, ni raia wa Nigeria kaka.
Bwana, kwa upande wenu inaenda kuwa ligi ya namna gani? Mwaka jana mlianza kwa vitisho she, mmeenda kama kipindi fulani hivi mko juu ya msimamo wa ligi, mnashuka nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, lakini baadaye mambo yakawa alijojo mpaka kuwania nafasi za kucheza playoff.
Ila ilikuwa vitisho Peter. Ule ulikuwa ni uhalisia. Si watu walikuwa wanapasuka? Au watu walikuwa wapasuki? Watu walikuwa wanapasuka kweli. Mechi kama 6 7 tunapasua, tunagonga kwake, tunapiga huyo nyumbani kwake, tunakuja. Kwa hiyo kila ambacho tulikifanya msimu uliopita ndicho ambacho tunatamani kukifanya msimu huu. Na ukikatazama karatiba, unajua karatiba kamekaa vizuri. Tunaanzia nyumbani na Mbeya City. Alafu tutakwenda Dar es Salaam kucheza na Simba. Alafu tutarudi.
Mbona Simba umeweka pause?
Yaani unajua nimewataja Simba kwa sababu tuna kisasi nao. Simba tuna kisasi nao. Lazima tuwafunge Dar es Salaam.
Lazima tuwafunge Dar es Salaam.
Mechi inachezwa Dar hiyo.
Wewe kana hili City. Sawa, chukua hili City tunza. Sawa.
Lazima hiyo.
Hiyo lazima tuwafunge Simba kwao. Yaani tuko tayari kufungwa na Mtibwa lakini sio Simba.
Bora hata mpoteza Mbeya City mechi ya kwanza.
Bora hata tufungwe na Mbeya City hapa lakini sio kufungwa na Simba Dar es Salaam. Itakuwa ni jambo baya sana.
Simba ya Neo Maema.
Kwa nini? Kaka, sisi tuna kina Obasi hapo ndani.
Simba ya Rushine De Reuck.
Kaka, kuna wala yao hapo ndani.
Simba ya Elie Mpanzu.
Kuna mtu anaitwa Onome.
Simba ya Jonathan Sowah.
Petro, haya ni majina usitishike nayo. Unajua sisi target yetu msimu huu ni kuhakikisha tunakuwa kwenye mbio za ubingwa. Na ili tuwe kwenye mbio za ubingwa ni lazima tuwafunge wale ambao huwa wanapambania ubingwa wenyewe, ambao ndio Simba, Yanga, Azam na wao wengine. Kwa lazima tutaanza na Simba wakiwa kwao. Tunataka tuisimamishe kwanza nchi kwa siku kama mbili hivi. Si ni kwa Mkapa mechi sijui. Yaani tuisimamishe nchi kama wiki mbili hivi. Yaani mechi zinachezwa kila baada ya masaa 72. Kwa tunataka tuisimamishe nchi kwa masaa 72 hivi.
Una beki wa kumkaba Mpanzu. Hii ni nongoneze sasa.
Kwani Mpanzu alikuja hapa kaka? Alifanya nini? Sasa alikuja hapa. Au umesahau Sheikh?
Nakumbuka.
Sasa alikuja hapa kwa Tanzanite kwa raha. Alafu ule upande anaocheza na anacheza wala yao. Kuna back four hapo linatwanga lo kaka, linakwenda juu linakwenda chini. Unajua sisi tumefanya usajili kwa kuzingatia maeneo yote matatu. Eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Yaani balance ipo kwa sababu changamoto kubwa ambayo sisi msimu uliopita tulikuwa nayo ni kwenye eneo la ulinzi. Yaani ilikuwa wewe unaweza ukatufunga lakini na sisi lazima tukufunge. Kwa hiyo tumetibu huku kwanza nyuma. Kaka, mkitufunga mfanye kazi. Mpaka mtufunge, mfanye kazi.
Bwana, mechi ya tatu na nani baadaye?
Mechi ya tatu tutacheza na Dodoma Jiji Football Club, watakuja Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo tumepiga hesabu ya alama 12 kwenye mechi nne.
12.
12.
Ambazo hizo uhakika.
Hizo uhakika. Yaani sisi tuko tayari tupoteze mechi ya sita ya saba huko, lakini hizi nne za kwanza lazima tuchukue zetu alama 12, tunarudi nyumbani tuna relax. Sawa. Kwa sababu Mbeya City atakufa kwa vyovyote atakavyokuwa, Tanzanite kwa raha, yani iwe isiwe. Wataacha alama tatu Tanzanite kwa raha, kisha tutakwenda Dar es Salaam. Iwe isiwe, Peter nakwambia iwe isiwe, Simba lazima watupe alama tatu kwenye huo mchezo. Manungu pale ndo kama vile tuna kata zetu miwa, tunaweka kwenye mikoba, tunarudi zetu Babati.
Moja kati ya timu ambazo ziliwasumbua msimu jana naweza kusema ni Dar es Salaam Young Africans ambao home and away mlichukua kipigo. Msimu huu kwao mmejipanga vipi? Kwa sababu Simba hapa tunaona mlibisha, kule ikawa tofauti.
Katika sehemu ambazo Yanga walijichanganya ni kukubali kucheza na sisi mechi ya kirafiki. Pale walijichanganya. Kwa sababu sisi tuliwatega tuwaone wapoje, na uzuri walitumia wachezaji wao wote. Kwa tunajua wapi kwa kuwapigia, wote tumewaona wapi kwa kuwapigia, na video tunazo. Tunawawekea wachezaji kila siku. Bwana waangalieni hawa.
Kuwa anakabwa hivi.
Waangalieni hawa.
Boeli anakabwa hivi.
Sasa yule beki wao mmoja wa kushoto sitaki kumtaja jina, kuna kijana mmoja anaitwa Juma Isa Bushiri Chuga. Aliingia kipindi cha pili. Sasa huyu bwana mdogo kaka kampeleka kwanza kamchekecha. Ya pili kaja kawekwa, ya tatu kaja kawekwa, akawa anabaki nyuma tu sasa anamsubiri kijana aje. Sasa pale yule dogo alikuwa bado hajaiva vizuri. Sasa mashindano amemkomaza. Ile mechi ataanza. Anakwenda kumstafisha mtu.
Bwana, kuna picha ulipiga na Ally Kamwe pale ulitia huruma kwa sababu uliongea maneno hivi kabla ya mchezo, alafu ile picha ukaja kutia huruma.
Ile silikuwa mambo ya kupeana tena, mambo yashatokea, mambo ya jinsi gani? Kwa hiyo ikabidi uwe mpole, lakini awamu hii kaka, sisi hakuna sehemu ambayo panapovuja hatuna.
Moja kati ya timu ambayo inaizungumzia kwamba mtachukua alama ni Yanga ambayo of course inaenda kuiwakilisha nchi kimataifa, lakini usajili waliofanya wachezaji wengi bado wapo na wameongeza wachezaji wengine. Hii nayo kwa upande wako katika ile dhana yako ya kwamba ili ufanye vizuri lazima umfunge bingwa. Bingwa ni Yanga. Kwa namna unaangalia usajili waliofanya, unahisi kwa namna yote mnaweza mkawatikisa?
Unajua, mimi nimezungumza hapa kwa moja kubwa sana. Peter, wewe hujanielewa. Nimesema sisi wale tushacheza nao. Wachezaji wao wote unaowajua wewe walicheza kwenye ile mechi, kwa sababu ile mechi ilikuwa na vipindi vitatu. Tuliiona timu yao, tuliwaona wachezaji wao. Sitaki kusema ni timu tishio, sitaki kusema ni timu ya kawaida, lakini sisi tuna uwezo wa kuruka nao vizuri tu, vizuri tu kabisa. Yaani uwezo wa kuruka nao hivi hivi uso kwa uso upo mkubwa, na uwezo wa kuchukua alama kwenye mgongo wao upo pia mkubwa.
Labda waingize wachezaji wengine wapya kwenye hiki kipindi.
Lakini kama ni wale
Kama wale ambao tulicheza nao, shekhe, tunaruka nao. Tunaruka nao.
Katika hizi timu ambazo umedhamiria safari hii Fountain Gate lazima mchukue alama tatu, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga ambao ni mabingwa unaosema lazima uwafunge ili na wewe uwe bingwa. Ni wachezaji gani kutoka katika hizi pande mbili unasema sawa tunaweza kuruka nao, lakini kwa upande wa Simba huyu na kwa upande wa Yanga huyu kidogo anaweza akatupa shida?
Kwa upande wa Simba ni nani yule anaitwa yule anachezaga namba 10? Ahoua. Ahoua ni mchezaji ambaye mimi binafsi ninamuelewa na huwa naogopa akishika mpira. Unajua kwenye mechi hapa ambayo tulicheza nao ile ya 1-1, roho yangu iliridhika baada ya Ahoua kufanyiwa mabadiliko. Kama utakumbuka. Alitolewa Ahoua ile mechi. Sijui kuna mtu gani aliingia. Pale pia ndipo ambapo Simba alijichanganyia pia. Unajua Ahoua ni mchezaji ambaye hauwezi ukamuona kwenye matukio mengi. Lakini kwenye matukio yote ambayo utamuona ujue ni matukio hatari. Anaweza akapiga pasi moja inaweza kukata mistari mitatu ikawa ni hatari. Anaweza akapiga kona ambayo ni hatari, anaweza akapiga free kick ambayo ni hatari, anaweza akafanya jambo lolote lile lenye uhatari. Lakini wachezaji wengine wanakimbia kimbia tu. Vitu ni vya kawaida, lakini Ahoua ni mtu wa mipango. Binafsi mimi, yule mtu akishikaga mpira afu yuko nusu yetu ama nusu ya timu pinzani, huwa naamini chochote kinaweza kikatokea.
Upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga, mtu hatari aliondoka. Labda Pacome. Pacome ana akili fulani hivi kama mchawi wakati mwingine. Unajua yule mtu sometimes kama mchawi. Unajua kwenye mechi ya kirafiki ambayo tulicheza, aliingia kipindi cha pili sijui cha tatu. Alikuwa anafanya fanya uchawi wake, lakini haukuwa uchawi wa maana. Lakini yule ni mtu ambaye naye akishika mpira ni kama ana mazingaombwe. Kwa hawa watu kwa upande wa Yanga, yule Pacome baba ni mtu kaka.
Tumalize na hili. Abdallah Kulandana ni mmoja kati ya wachezaji walimbwa sana kwenye dirisha la usajili kwenda kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Unahisi Simba waliona pengine nafasi ile bado ina gap, ndio maana walimhitaji Kulandana? Na je, alikuwa ni mchezaji sahihi kwa hizi top teams?
Kwanza lazima tukubali kwamba Kulandana Abdallah ni miongoni mwa wachezaji bora wazawa. Ni mchezaji bora kwenye eneo lake analocheza, ni mchezaji bora kwenye matumizi yote ambayo unataka kumtumia.
Miongoni mwa wachezaji wangapi bora?
Kwa wazawa kwenye nafasi ambayo anacheza top 5 yupo, kama sio top 3. Kwa sababu Kulandana anaweza akaswitch. Petro ogopa mtu ambaye anaweza kakaa katikati ya uwanja afu akaswitch mpaka kwenye eneo la pili la timu pinzani. Uwezo huo Dula anao. Mchezaji ambaye anacheki shoulder kila wakati yani.
Afanyeje?
Cheki shoulder kila wakati. Uwezo huo anao. Kwa hiyo kama Simba alimhitaji ilikuwa ni chaguo sahihi sana. Sana sana sana. Sijui nini kilitokea kwa sababu kwetu sisi haikuja ofa rasmi kwamba kweli anatakiwa. Lakini kama kweli walimhitaji mtu ambaye alimscout Abdallah Kulandana, basi aliscout mchezaji mzuri. Unajua lile ni tanki. Kulandana ni mchezaji ambaye anafanya kazi zote uwanjani. Atakaba, atakusaidia kupiga pasi za kushambulia, atakusaidia kufanya hizo marking, na ni mchezaji ambaye hachezi sana rafu. Hachezi sana rafu. Kwa hiyo nadhani kwa Simba kama angempata, nafikiri ungekuwa msaada mkubwa sana kwenye eneo lao la kiungo.
Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndizo ambazo zinawakilisha kimataifa kwa msimu ujao pia. Fountain iko katika nafasi gani kati ya hizo kwenye msimu unaokuja?
Nafasi ya kwanza kaka. Sasa Petro, wewe unacheka nini? Unajua binadamu mna kawaida kusahau. Kwenye hizi timu zote
Nazungumza mpaka mwisho wa ligi, zungumzi ligi inapoanza.
Ngoja basi kwanza. Ngoja basi kwanza. Kwa sababu dalili ya mvua ni Kwenye timu zote hizi ambazo wewe unazijua, timu ambayo ilishakuwa na jeuri ya kukaa kileleni.
mawingu.
Wewe rudi tu kwenye miaka 5 nyuma ukiwatoa Simba, Yanga, Azam. Hivi ni timu gani ambayo iliwahi kukaa kileleni ikatikisa? Kama sio Fountain Gate.
Kama mwezi fulani hivi.
Ndio maana nakwambia top 4. Top 4. Iweke Fountain Gate namba 1. Sijui nini kitokea hapo katikati, lakini iweke Fountain Gate namba 1 kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao na tulionyesha kwamba tunaweza tukakaa. Yaani tuna uwezo wa kukaa namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Uwezo huo tunao kwa sababu tulishaonyesha kwamba tunaweza tukafanya hivi. Kwa hiyo watu ambao wanazimiliki zile, unajua kuna timu zenyewe zinajifanya kwamba zile nafasi ndio za kwao. Kwa tunataka tuvunje huo mzizi.
Wa kuonekana kwamba nafasi ya kwanza ni ya mtu fulani, ya pili ni ya mtu fulani, ya tatu ya mtu fulani. Huku mkiani ndo mpambane nyinyi. Tunataka tuvunje huo mwiko. Petro, nyinyi hamjachoka kila siku ubingwa Dar es Salaam, Dar es Salaam tu? Hamjachoka?
Okay.
Nyinyi hamjachoka? Kwa sababu toka 97 98 huko Majimaji wanalizombe walivyofanya, wakaja sijui Mtibwa 2000 hapa. Basi lazima mje huu tamani siku tunapiga paredi kutoka Dar mpaka Babati kaka.
Kuchinja mbuzi Babati.
Kwa sisi tunatamani kumaliza tukiwa wa kwanza msimu unaoanza kesho kutwa, lakini pia tunatamani kumaliza ndani ya top 4. Na sio kutamani tu, tuna uhakika wa kulifanya hilo na likatimia. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa timu zote ambazo huwa zinajifanya zenyewe ndio zimejimilikisha zile nafasi kwamba Fountain Gate tunakuja, we are coming, na hatutanii.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Na hatutanii Petro. Na hatutanii na ushahidi wa hilo tutaonyesha kwenye hizi mechi nne za kwanza.
Okay.
Kuna mtu yuko pale? Kwa tutaonyesha kwanza, kwa sababu kuna mtu kumfunga alafu unamfunga kwa dharau. Kuna kumfunga mtu alafu unamfunga kwa dharau.
Nisimalize interview bila kupata ufafanuzi wa hiyo kauli yako. Umesema kuna mtu yuko hapa katika hizi mechi nne ambaye sio tu mtamfunga bali mtamfunga kwa dharau.
Mtamfunga kwa dharau. Yaani unajua zile kwamba tumekufunga na tumekupigia mpira mwingi. Na una cha kutufanya.
Hiyo mechi ya nyumbani au ugenini?
Kaka, tuko ugenini hiyo.
Ugenini hapo kuna Dodoma au Mtibwa?
Tuna Mtibwa, tuna Simba.
Una Mtibwa na Simba mechi za ugenini. Nani kati yao?
Watajijua wenyewe, watajichagua, lakini mmoja kati ya hao tutapiga nyingi Na kwa dharau.
kwa dharau. Bwana, tukutane Dar es Salaam.
Karibu sana.